Kutokea huko. Mimi nakwambia sasa hivi na hivi vitu hifadhini na yani nipo very clear. Yanga level yake ilipofikia sasa hivi sio timu ya kuogopa Simba. Na ndio maana Simba sasa hivi wao ni historia kumfunga Yanga. Yaani wao ni historia kumfunga Yanga. Sisi quality yetu ni kubwa, tuwezi kukaa tukawaza eti tundusha point kwa ubwana. Haiwezekani basi. Hii ni warm up. Hii sio game ya wachezaji kupata stress. Hii Jumapili sio mechi ya players kupata stress kabisa. Hawa tukaamua Jumapili Metacha akaanza, Diarra namba 6 wanakufa.
Metacha golini, Diarra namba 6.
Diarra namba 6 wanakufa. Tukaamua Kibwana Shomari cheza winga moja, winga ya kushoto tumpeleke nani? Hapo 9 hapo tunaamua na Dickson Job hapo. Watakufa tu. Wale wale hawana pani, sisi kia tunapopindua hivi. Hatuoni tunapocomokea. Yanga hii kaingia kwenye mfumo Mwarabu, katafuta kwa tochi kwake. Yanga hii kwenye mfumo Mazembe, katafuta tushinda kumshinda Kolo kweli. Zitapigwa pasi laki 8, daktari anageuka na ikauka Aucho, anafumaka Aucho kwa tabia zao wanamrukia rukia wakati wa mechi zake. Lakini hawapo hawafui dafu. Aucho anachukua na mgia Bangala na mgia Shwaboy na mgia Ziki, pasi chapiga laki 8 pale ulimi huu. Na mpira si mchezo wa umri hivi. Sababu kwa speed ya Morocco wa sasa hivi, huyu Morocco speed yake na fomu yake ya sasa hivi. Kwa speed na fomu ya bwana Musonda, ila kuna tuta.
Siku ya kwanza baada ya dabi ya Kariakoo kukata utepe wake usiku wa jana na Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Young Africans ambao ni watani wao. Sasa bwana, Young Africans jana walionekana ni kama timu ambayo ilijipanga kwenda kuzizoa alama tatu zingine za ligi ya soka Tanzania bara, lakini Simba Sports Club walionekana kujizatiti zaidi kuzihitaji alama hizo na kuondoka na ushindi wa magoli 2-0, kiasi ambacho kikawafanya mashabiki wengi wa klabu ya Yanga pamoja na uongozi wao wasiamini kile ambacho kinatokea katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya magoli ya Enoch Baka Inonga pamoja na Kibu Denis ya kipindi cha kwanza kwenda kuhitimisha ushindi wa Simba Sports Club katika mchezo huo. Na ikumbuke kwamba Young Africans unakuwa ni mchezo wao wa pili katika msimu huu kuupoteza baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya soka Tanzania bara dhidi ya Ihefu kupoteza kwa mara ya kwanza, na baada ya hapo tena Young Africans wakaendeleza mwendelezo wao wa kushinda michezo pamoja na kudraw na michezo 13 iliyofuata baadaye. Kabla ya mchezo wa jana wakashinda ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kupata sare na hawakuruhusu kupoteza michezo hiyo. Sasa jana ulikuwa ni mchezo mwingine dhidi ya watani wao Simba Sports Club ambao kama ungepata matokeo ya alama moja ama alama tatu ingewafanya Young Africans kuwa na michezo 14 ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo hawajapoteza mfululizo. Sasa baada ya Simba kutonesha kidonda hicho ama kutibua kidonda hicho, ikawafanya Young Africans kutoifikia rekodi hiyo. Sasa nimezama katika peji ya Instagram ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano na kikosi cha Yanga ambaye huyu jana bwana alikuwa ni shuhuda katika mchezo huo, na ikumbuka kwamba ALLY Kamwe bwana alionekana kujinasibu sana na kuonekana kutokuwa na wasiwasi kuelekea kwenye mchezo huo, akiamini ya kwamba Young Africans wana kikosi bora na wanakwenda kuwaadhibu Simba Sports Club. Mambo yakawa tofauti na baadaye ALLY Kamwe safari ikaanza kwa kuwakimbia waandishi wa habari, lakini jitihada za ziada zikamfanya kusimama na kuongea kwa kiasi kile ambacho amekishuhudia kwenye mchezo huo baada ya dakika 90 kukata. Katika ukurasa wake wa Instagram, ALLY Kamwe kaandika jambo juu ya mashabiki pamoja na wanachama kikosi cha Young Africans ambao wengi wao wameonekana hawakuridhishwa na performance ya timu yao baada ya kucheza chini ya kiwango. ALLY Kamwe bwana kaandika wakala mrefu sana kuelekea kwa mashabiki wa Yanga. Wakala huo unasomeka kama ifuatavyo: tukiwa kwenye unbeaten 49 tukapoteza dhidi ya Ihefu, tena ikiwa kwenye nafasi ya mwisho kwenye msimamo. Akaendelea kuandika kwamba ilituumiza, lakini nini kilifuata baadaye? Akauliza swali hapo. Tulishinda mechi 13 za ligi mfululizo, tukafuzu robo fainali ya Kafu, na kama haitoshi tukafuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Akaendelea kuandika tena ALLY Kamwe, unafikiri hayo yote yalitokea kwa bahati mbaya? Si kweli, siri nyuma yake ni kutopoteza focus. Focus yetu ni nini msimu huu? Kubeba makombe. Akaendelea kuandika tena ALLY, kila mwana Yanga anatamani kuona timu yake ikibeba makombe ya ligi, kombe la shirikisho la Azam, ubingwa wa Afrika. Tunaimaliza Aprili, mwezi unaofuata inshallah utakuwa mwezi wa mapigano makubwa katika kuyatimiza malengo yetu. Akaendelea kumaliza kwa kuandika kwamba vyakula vyote vizuri bado viko juu ya meza yetu.
Tutulie na tushikane wananchi. Kupoteza pambano sio kupoteza vita. Jana tumepoteza pointi 3, hatujapoteza malengo yetu ya msimu huu. Ushindi wa Kolo unafanana na ushindi wa mke wa Hakim. Sasa anamzungumzia mke wa mchezaji wa PSG ambaye alishinda kesi yake lakini hakufanikiwa kupata chochote. Akaendelea kuandika kwamba ameshinda kesi lakini mgao nehi. Akaandika hapo kikopa cha kucheka. Hivyo Kolo yoyote akikupigia kelele leo, mwambie wewe huna tofauti na mke wa Hakim. Brabra nyingi lakini pale pale. Akaendelea kwa kumaliza kabisa kwa kuandika kwamba Yanga tupo top of the table na tunakwenda kuzimaliza mechi 4 za mwisho nguvu kubwa zaidi inshallah. Kituo kinachofuata tunakwenda Nigeria, na mnajua wachezaji wetu, hii itakuwa mechi kubwa wao kupambana kuhakikisha kuwapeleka wananchi nusu fainali. Akaandika hapo kitaji cha 5, na chini yake bwana akasindikizwa na caption ama na comment ya mchambuzi wa masuala ya michezo Gift Macha aliyesema ya kwamba umesema vyema ndugu msemaji. Lakini pia namuona hapa huyu anaitwa Tunaipenda Simba anasema tumewakanda, akaandika kikopa cha kucheka kweli kweli. Yanga WhatsApp wakashukuru hapa, naona vitagi. Lakini pia hizo ndizo comment za mashabiki pamoja na wapenzi wa soka ambao waliuona ujumbe huo wa Ali Shaban Kamwe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya kikosi cha Yanga, ambaye amezungumza kwamba wana Yanga watulie wakati huu, na amewakumbusha matukio muhimu ya nyuma ambayo yalipita baada ya kupoteza mchezo dhidi ya EF, lakini pia Rivers huko Nigeria, na amesema kwamba wachezaji wao wanakwenda kupambana, na ametoa mfano wa kwamba wamepoteza mchezo, hawajapoteza vita, wamepoteza pambano, hawajapoteza vita ambayo ipo mbele yao ya kutoa makombe ambayo ameyataja hapo. Na ikumbuke kwamba Young Africans wamesalia na alama chache kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kabla ya kumaliza ubingwa huo, lakini Simba Sports Club wanakwenda kuuliza swali gumu siku ya jana baada ya kuondoka na ushindi wa magoli 2-0 na kuwafanya Simba Sports Club kuwa ni klabu ya pili kuwafunga Young Africans katika msimu huu baada ya EF kufanya hivyo katika mzunguko wa kwanza wa ligi ya soka Tanzania bara. Ali Shaban Kamwe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans, akifunguka baada ya Yanga kukubizwa kichapo cha goli 2-0 dhidi ya Simba Sports Club. Je, Yanga walikuwa wapi siku ya jana? Ni wapi ambapo walikosea? Ni wapi ambapo Simba Sports Club walikuwa bora? Ndicho ambacho mashabiki wakati huu wanakijadili. Lakini Yanga wapo katika msimamo kwenye nafasi ya kwanza, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwepo katika nafasi ya pili. Kinasubiriwa tu kipute cha michezo minne iliyosalia ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kama Young Africans anaweza kazoa alama zaidi ya Simba Sports Club anaweza kazoa alama zaidi, lakini Yanga yupo juu kwa utofauti wa alama 5 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Inambidi ashinde ama aokote alama katika michezo iliyosalia, lakini Simba Sports Club anatakiwa acheze michezo yake yote akiwa na uhakika wa ushindi zaidi, ili kutazama Young Africans atafanya nini ili kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, ilikuletea hiyo ambayo inawahusu machampionea watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara chini ya mkuu wao wa idara ya habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe. Lakini hii ni ligi kuu soka Tanzania bara na utamu wake unaendelea. Dabi ya Kariakoo imeisha siku ya jana. Hii ni Bonatv. Cha msingi zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bonatv. Kwa heri hadi wakati mwingine.